Wait.
Mimi nimetulia.
Mbona ipo?
Nini tena? Haipo. Haipo imeenda wapi sasa?
Wanaposema sina saa.
Mdogo wangu unasoma yanapanda?
Eh, yanapanda.
Kweli?
Mm.
Hakuna shida kwenye masomo yako?
Hamna hata shida.
Basi sawa. Jitahidi kusoma, si unajua tena maisha unaishi na dada yako.
Ndio.
Kwa hiyo pale mwalimu anapofundisha darasani jitahidi kumsikiliza na ukirudi nyumbani fanya kazi zake kwa wakati. Acha kufuata mikumbo na marafiki. Wewe Zuu. We Zuu. Zuu. Tifa. We Tifa. Em, njoo mara moja. Huyu ana shida gani kwani?
Pokea simu jamani, pokea simu. Halo. Dada samahani. Najua nimekupigia simu kwa kushtukiza, lakini naomba unisaidie, mdogo wangu yupo kwenye matatizo sana, hali yake sio nzuri. Naomba unisaidie.
Waone ubinadamu wangu usiofarakana. Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli.
Sasa nadhani sasa ni wakati mwafaka wa wewe kutimiza malengo yako. Mpango uko hivi. Yule binti kanipigia simu. Mdogo wake sasa hivi ni anaumwa, yupo mahututi. Kwa hiyo nadhani ni muda wako sasa wa kukamilisha malengo yako. Kazi ipo kwako sasa.
Oh. Basi sawa. Mimi ngoja nikutumie hicho kiasi cha pesa ili mkatimize matibabu ya awali. Alafu kitachoendelea utanijulisha.
Sawa. Jitahidi basi.
Sawa. Pia kama kuna kingine kitachohitajika utanipigia kwa sababu si unajua mimi mtu wa kutoka. Unaweza ukaja hapo ukanikosa, utanipigia basi.
Jitahidi basi maana naona mambo yanaenda sawa.
Mimi nakutumia hapa hapa. Yaani unavotoka tu na hiyo utakuta.
Sawa, hamna shida.
Ah, sawa.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kifuli.
Ah, mambo.
Ah, poa. Samahani, sijui unanikumbuka?
Ya, nakukumbuka.
Nilikuwa ninatamani kuomba msamaha kwa lile swala lililotokea siku ile. Sikuwa nimedhamiria, sikuwa sawa.
Usijali. Hata mimi pia niseme kwamba nisamehe kwa sababu nilikuwa sipo sawa.
Okay. So nilikuwa natamani tufahamiane zaidi.
Naitwa Maplani, sijui wewe unaitwa nani?
Mi naitwa na.
Oh, basi sawa, nashukuru.
Sorry. Sijui tunaweza tukabadilishana namba labda kama hautujali.
Sawa, haina shida, ila simu yangu mimi nimeacha nyumbani. Kwa hiyo naomba nikuandikie namba yangu.
Basi sawa.
Ulikuwa unaelekea huko eh?
Yeah, nilikuwa naelekea hivi.
Yes. Na mimi nilikuwa naenda huko sasa, sijui tunaweza tukaongozana.
Sawa, sio mbaya.
Jamani, mapenzi yananiumiza roho, kulala sitamani, chakula sili. Jamani, mapenzi yananiumiza roho, kulala sitamani, chakula sili. Mapenzi kamar, mapenzi kamar.
Ina maana kwa muda mfupi tu tayari na ameshanisahau.
Mapenzi
Hii inawezekanaje?
Mapenzi kamar, mapenzi kamar.
I love you.
Ila na anafahamu kabisa mimi nampenda. Najua analijua hilo. Hii imekuwaje sasa? Ila sawa. Okay.
Dada, mimi nimekuja leo hapa kwa ajili ya kukushukuru kwa msaada ambao umenipatia kumsaidia mdogo wangu. Nashukuru sana kwa kumsaidia, umesababisha mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, yuko na hali nzuri kikweli. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Usijali. Kila kitu naona kinaenda sawa sasa. Halafu mdogo wangu, mbona kama unachezea bahati?
Kwa nini?
Unajua kama msaada wote uliotoka hujatoka kwangu?
Kuna maana gani?
Pesa zote ambazo zimetumika kumsaidia mdogo wako zimetoka kwenye mfuko wa Mazito. Yaani Mazito ndo alokusaidia wewe mwanzo mwisho. Mazito anakupenda, kwani tusimkubalie ombi lake?
Kiukweli dada, shida sio kumkubalia. Na wala shida sio mali zake wala vitu ambavyo alivyonayo. Shida ni moyo wangu. Moyo wangu haukumpenda kabisa, yeye sio chaguo langu.
Tifa, nisikilize mdogo wangu. Kwenye haya maisha sio kile unawaona wapo kwenye mahusiano au wapo kwenye ndoa. Ndoa zao zilianza kwa kupendana au mahusiano yao yalianza kwa kupendana. Watu wameingia kwenye mahusiano wakiwa hawapendani, lakini mwisho wa siku maisha yameendelea na ndoa zimeenda vizuri, zimedumu. Mazito anakupenda, sio kwamba tu anatumia pesa zake kwa ajili yako. Yaani ni moyo wake tu ametokea tu kukupenda ndio maana akakusaidia.
Kusema kweli dada, utanisamehe tu kwa hilo. Yeye sio chaguo langu, lakini pia asante tu kwa msaada wako.
Tifa. Kuna watu wanajua kuchezea bahati, lakini nitahakikisha jambo linaenda mpaka linakamilika. Ujue sio mimi Moonshine. Yaani atake astake atakubali tu.
Uongo wote utageuzwa historia, na hatimaye sitakuwa tena mfungwa. Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kivuli. Natamani waone mimi ni nani kweli.
Wewe tena. Unapata nini hapa?
Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Nahitaji tuyamalize mpenzi wangu. Na
Nani amekwambia mimi nahitaji msamaha kutoka kwako?
Alafu ni msamaha gani ambao unahitaji kutoka kwangu? Mimi na tulishamalizana au?
Lakini kwa nini unaongea hivyo? Kumbuka kwamba mimi ni mpenzi wako, na kuhusu lile swala, kweli ni kweli yule alikuwa mtu wangu, lakini siko naye tena, na mimi nakupenda wewe peke yako.
Embo sikia nikwambie kitu. Mimi na wewe tulishamalizana. Na sioni kama kuna haja ya kuniomba msamaha kwa kitu ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu. Sawa? Alafu naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwetu.
Usiseme hivyo na.
Nimesema naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwetu. Mimi na wewe tulishamalizana. Sijui unanielewa? Alafu sipendi usumbufu, nimeamua kuendelea na maisha yangu, naomba uniache.
Sawa, lakini tambua kwamba mimi ni mpenzi wako. Tambua kuwa unaongea naye hapa ni mpenzi wako. Jaribu basi kuwa hata na huruma. Jaribu basi kuchagua hata maneno gani uzungumze na mimi.
Baba, si nikwambie kitu. Yaani upenzi baina yangu mimi na wewe uliisha ile siku ulionizalilisha pale. Sijui unanielewa?
No, no.
Ile siku nilikwambia kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu. Lakini hukunisikiliza. Leo umekanyaga tena hapa nyumbani kwetu. Naomba nisikize kwa makini. Sikupendi. Sikutaki. Na kwanza naomba uondoke. Naomba uondoke kabla sijakuitia mwizi. Ondoka nyumbani kwetu kabla sijakuitia mwizi. Na kama utakanyaga tena hapa. Wewe.
Baby, usifanye hivyo please.
Wewe.
Tafadhali naomba nielewe basi. Na.
Jamani, mapenzi yananiumiza roho, kulala sitamani, chakula sili.
Wena. Na.
Jamani, mapenzi yananiumiza roho, kulala sitamani, chakula sili. Mapenzi kamar, mapenzi kamar, mapenzi kamar. I love you.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kivuli, natamani uone mimi ni nani.
Yeah, sister uko wapi? Sawa poa, maana mimi nimefika home hapa sijakukuta. Kwa upo mbali unafika muda sio mrefu. Poa basi, hamna shida nakusubiri.
Wahukumu utaishiwa nguvu, uongo wote utageuzwa historia, na hatimaye sitakuwa tena mfungwa.
Ah, sawa. Asante, mambo.
Poa, naona umefika.
Yeah, safi mzima.
Mambo mzima.
Tifa, huyu ni kakangu.
Oh, nashukuru kumfahamu.
Kaka huyu ni shoga yangu anaitwa Tifa.
Ah,
Haya basi, acha basi mimi niwache mtu na kakake, mimi niingie ndani.
Haya, poa, nakuja.
vipi tena?
Safi kaka.
Ah, basi ni seti basi.
Kaka nawe.
Ah, dada, sio vitu vyangu tena vitu hivyo kajaa nyuma nini, si unaona?
Wewe tena.
Fanya hivyo basi.
Ah, lakini unapomuona hapa kaja kwa ajili ya mahusiano hayo. Kwa hiyo hapa tuna na nini? Awe sawa kwanza, akishakuwa sawa mambo mengine yatakuwa sawa. Kwa hiyo nikimwambia mapema nitakuwa kama namchanganya tu.
Kama hakuna shida dada, sija na mimi ndo sukari yao, hata kuja tu huyo. Sasa anategemea basi. Eh.
Usijali, karibu ndani.
Ah, sawa bana. Ah, subiri kwa muda mrefu sana unajua.
Siri
Oi, inakuwa oi. Inakuwaje kaka? Ah, samani. Hivi Tifa amerudi pale nyumbani kweli?
Nisikilize mwanangu. Unajua nilikuwa nakutafuta sana. Imekuwa vyema vile tumeonana.
Ah, ina maana kwamba amesharudi?
Sio amesharudi. Sikia nikwambie. Kaa mbali na mpenzi wangu, sawa?
Mpenzi wako kivipi tena? Si nimeshakwambia kwamba yule ni mpenzi wangu? Ha? Sikiliza mwanangu. Yule mwanamke najua anatembea na wanaume wengi sana, lakini mimi nampenda. Nimekubali kuwa naye hivyo hivyo. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba ni mpenzi wako, mimi sitakuelewa hata kidogo. Yule ni mpenzi wangu na nampenda. Na nimeshakwambia. Sasa unavyoniambia tena kwamba ni mpenzi wako, unanichanganya juu ya mwanangu.
Najua unadhani kwamba mimi sijui kitu chochote, si ndio? Mimi nafahamu kila kitu. Na hata ile siku ambayo mlikuwa mnabadilishana namba nimewaona. Sikia. Mtu ambaye namzungumzia hapa na mpenzi wangu.
Na ina maana nani mpenzi wako?
Yeah. Nani mpenzi wangu? Na sio tu mpenzi wangu, yule ndio kila kitu katika maisha yangu. Na ndoto naye kubwa sana. Najua ufahamu kwamba mapenzi yanauma kiasi gani. Ndugu yangu, mapenzi yanauma sana. Kaa mbali na mpenzi wangu. Please.
Sikiliza, ni kweli sina ukaribu naye, ila vipi Tifa amerudi pale nyumbani?
Sifahamu chochote kuhusu Latifa. Kikubwa nataka nikwambie tu, sitaki nikuone tena na yule mtu, sawa? Kama nitakuona naye tena, nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Niambie mtoto.
Yaani hapa leo nimekuja kwa ajili yako. Nataka nikupe vitu, maana siku zote unakuja pale unanisumbua mara hivi mara hivi, kwa hiyo leo ni siku yako leo.
Wacha. Kwa leo ni siku yangu ya kujidai. Leo nitapewa mambo mpaka mwenyewe ni bro.
Hata usijali. Nimekuja kwa ajili yako.
Na mimi nashukuru leo umetimiza ahadi. Maana soka kunisumbua sumbua mtoto wewe. Kuniweka roho juu. Kunipaka pressure.
Wewe tatizo lako ulikuwa na haraka ndio maana.
Ah, sisi haraka ni kawaida yetu. Sio taka haraka haraka bwana, ukishakula mambo yako baadaye sasa hata ukiniambia bwana wiki hii haiwezekani, wiki ijayo mimi nalizika kwa sababu tayari nina uhakika. Lakini hivi hivi siwezi kuwa na uhakika. Sasa hata hapa kwenyewe sio tukapigwa simu mwisho wa siku shughuli ikavunjika hapa hapa. Baba kafa, mama anaumwa. Kwa hiyo kitendo bila kuchelewa, unasemaje?
Basi sawa.
Niambie.
Usijali, don't worry, mimi nimekuja leo kwa ajili yako. Relax.
Okay. Relax, nataka ni relax kiasi gani? Nijiachie niporomoke kwenye kitanda au nijiachie niruke angani kama ndege?
Ila una vituko.
Wacha we.
Hamna bwana, sijamaanisha hivyo. Ni vile tu umeshindwa kunielewa. Na mimi namaanisha kwamba yani leo uwanja wa kwangu mimi kwa tulia niachie mimi.
Okay, basi nakuachia mimi leo nakuwa kama kinyozi na mnyolewaji, unajua eh? Kinyozi ndo anafanya shughuli, mnyolewaji anatulia katika kichwa chake. Kinyozi ananyoa watu. Sasa wewe leo ndo kinyozi wangu.
Kawe tulia.
Au unasemaje?
Wait.
Mimi nimetulia.
Mbona ipo?
Nini tena? Haipo. Haipo imeenda wapi sasa?
Sasa vipi?
Safi tu. We, hebu subiri kwanza. Subiri kwanza kabla hujaondoka. Mimi nikague kwanza maana vijana tulia hapo hapo. Ah, una bahati. Zipo. Una bahati.
Zikipotea usinitafute.
Ah, kuna mpumbavu alinishika bega. Ah, kwani tunashikana mabega? Kwa nini mpaka naondoka na vitu vyangu? Sasa leo kwaje?
We, hem sikia nikwambie. Yaani kunisumbua kote kule. Unakuja kunitia mimi hivi, si ndio? Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo naomba iwe mwanzo na mwisho kunisumbua, sawa wewe?
Kwani mimi nimependa? Asante Mungu. Nashukuru ipo. Ingetoka singekuwaje maskini mimi. Sema ni mtoto ataniua. Mbona ananipa pressure mpaka kwenye njozi na mota yeye tu. Kwanza bora ilivyokuwa ndoto, ingekuwa uhalisia ndo kweli jamani, kisingekuwaje mimi sasa lilika na ningemkosa kabisa wale mtoto.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kivuli, natamani uone mimi ni nani kweli. Siku itafika watakaposikia, na ukuta wa hukumu utaishiwa nguvu. Uongo wote utageuzwa historia.
Samahani. Mambo poa. Sio unanikumbuka?
Nakukumbuka ndio.
Okay, nilikuwa nahitaji kukuuliza kitu kama hutojali. Mimi na P ni wapenzi na sio wa muda mrefu sana. Kwa nilikuwa naomba kujua kinachoendelea baina yako wewe na yeye, maana simwamini kabisa chochote anachoniambia.
Ndio nikwambie kitu dadangu. Maswali mengine ambayo unakuja kuniuliza mimi siwezi kuelezea na wala siwezi kukujibu. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kitu cha msingi kama unampenda endelea kumwamini. Lakini kama umpendi achana naye tu, sawa? Halafu kitu kingine dadangu, mapenzi ni jambo la kukubaliana, sawa? Kwa hiyo kama mnapendana ni kitu cha kukaa chini kuyazungumza yakaisha, yani myasuluhisha nyinyi wenyewe. Lakini unapokuja kuniuliza mimi sina cha kukusaidia. Si unanielewa hapo dadangu?
Ah, dada.
Nimekuwa chizi mwenzenu, kisa mapenzi, labda sababu ni yeye.
Nini sasa nini? Wewe mwanamke una shida gani? Lakini sio ya ndani. Nini sasa tunakamatana nje? Sitaki mimi mambo yako ya kutana tena aibu kuletea fedha ya mizao eh.
Sikiliza mume wangu. Toka juzi napiga kelele kwa swala hili moja. Mume wangu, issue ni kodi. Ninaomba ukirudi leo nirudie na ile kodi ya huyo dada. Yaani nashindwa kukuelewa kabisa. Naomba unirudie na ile kodi. Sitaki tugombane.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Naomba tusipigane makelele. Sawa eh? Haya mambo tumeshayaongea ndani yameisha. Mambo kutoka nje tunaanza nini? Mwanamke una kamdomo, una kamdomo, una kamdomo. Una shida gani wewe? Hebu naomba uniachie na wapangaji wangu. Yule ni mpangaji wangu, muache mpangaji wangu, usimsumbue mtoto watu, bado mdogo, bado mbichi, mwenyewe anatafuta maisha yake. Sawa? Sasa usianze kumforce mtoto wako akaanza kuchanganyikiwa, akaanza kuombaomba, akaanza sijui kwenda hata kauza mwili wake ili atafute kodi kwa kumsumbua kwa ajili yako wewe. Sitaki hayo mambo bwana. Sawa?
Kwa hiyo hizo nyumba tumewajengea watoto wabichi, mayatima ambao wana wazazi, si ndio? Kodi miezi 8 mume wangu. Kila siku ukija unakuja na stori mpya. Kila siku ukija unakuja na maneno mapya.
Mpangaji wangu ule ni wa pekee, ni special. Mtoto wetu mwenye heshima na nidhamu. Sitaki kuja kunivurugia. Mke wangu, sitaki kuja utaniona mbaya.
Naomba We.
Utaniona mbaya. Kwanza kidole na macho.
We. Sasa usipojiangalia leo unavorudi, hiki kidole kitaingia popote ambapo mimi nataka. Sasa nenda usirudi na kodi. Nishaanza hadi kuingiliwa na Mashaka.
Kidole hicho kiingie wapi na wewe Mashaka ni nani? Wewe ushaanza kunichanganya kina Mashaka eh? Umeshaanza kunichanganya na kina Mashaka eh? Sasa mwambie wewe Mashaka mimi niko stable. Sichukuliki mzigo wangu kirahisi. Sawa? Huyo Mashaka nitadili naye mpaka nimjue, anakusababisha mpaka anakuingilia. Na tabia yako ukitoa mguu wako kaenda huko ndo talaka yako mimi na wewe basi. Wewe utatoka, mpangaji wangu ataendelea kukaa.
Sasa naomba nikwambie kitu hiki kimoja. Huyo Mashaka utamjua kama hujaja na kodi. Mume wangu leo nakutaka nikwambie kitu hiki kimoja. Usipokuja na hiyo hela ya huyo binti, ninamfuata huko huko.
Umfuate wapi?
Huko huko kwake.
Yaani ole wako, utoe ngwando zako hizo utoke ukamfuate mpangaji wangu. Wewe vikoba vyako hivyo na kausha damu zako utakuletea mimi hapa. Sitaki.
Sasa nitaenda. Alafu la kunifanya huna.
Uende wapi? Thubutu utoke hapa ndani wewe.
Nitatoka.
Ukitoka wewe hapa.
Nitatoka.
Ukitoka ndo tumemalizana.
Piga kelele zote natoka.
Ukitoka ndo tumemalizana na kupa talaka. Wewe utaondoka, mpangaji wangu atabaki.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli.
Nimeitikia wito wako. Sababu umeniita, nisingeweza kukataa. Wenyewe wanasema kwamba kataa maneno lakini usikatae wito. Kwa hiyo nakusikiliza.
Kweli nimekuita, lakini jambo ni moja tu nilokuitia hapa. Nakupenda.
Kwenda ni kweli ukawa unanipenda. Na sijui upendo wako upo wa kiasi gani kwangu. Lakini mimi nina changamoto nyingi sana na nina matatizo mengi sana kwenye maisha yangu ambayo yananivuruga akili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siko tayari kwenye mahusiano kwa sasa hivi.
Changamoto? Mbona hamna shida yoyote kuwa na changamoto katika hii dunia, kwamba tukiwa mimi na wewe itakuwa na changamoto yoyote ile. Sasa tukahandle changamoto tukiwa pamoja.
Kwa sasa hivi, kwa changamoto nilizonazo na matatizo nilionayo, siwezi kuwa na mahusiano. Yaani siko tayari kabisa.
Unajua ni mtoto mzuri kwanza. Anahitaji matunzo, si ndio? Anahitaji kuwa muda wote una shine, watu washangae kwanza kukuona. Haupendezeki kuwa hivyo lakini ulivyo kwa sasa hivi. Au unaonaje kuhusu hilo?
Huenda ni kweli mimi ni msichana mzuri sana na nahitaji matunzo. Nahitaji kutunzwa vizuri tu. Lakini changamoto zangu nisingependa nikuhusishe wewe, sawa? Kwa sababu changamoto zangu mimi ni za kwangu mimi na matatizo yangu mimi pia ni ya kwangu mimi mwenyewe. Nahitaji kuyatatua mwenyewe pasingali mtu yoyote. Labda nikiwa sawa nitakujulisha.
Sawa. Kama ulivyoniahidi ulisema kwamba utakapokuwa sawa utanijulisha. Sawa, nitaisubiri hiyo siku.
Asante kwa kunielewa.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kivuli, natamani uone mimi ni nani kweli. Siku itafika.
Haya, tusogea.
Hivi wewe ulijua mimi na hatuwezi kuonana eh?
Shikamoo.
Sitaki shikamo yako. Milima kwa milima ndo haikutani, binadamu tunakutana. Hatimaye leo nimekuona. Haya, kilichofanya unikimbie ni nini? Kwa nini unajipa tabu? Kwa nini unajipa shida mtoto wewe? Hivi upewe nafasi gani kwako ambayo itakuwa ni muhimu sana katika maisha yako? Haya sasa, umefunga chumba changu, umeacha na mivyombo yako ndani, mwenyewe umeondoka. Ukajua utanikomoa, umepata solution. Haya, leo kiko wapi nimekuona?
Lakini mimi sikufunga kwa makusudi, hapana. Nilienda kutafuta pesa yako mzee wangu.
Hakika kuna watu wamejizoesha mateso katika maisha yao. Kila watu ukitaka kurahisisha maisha yako ili uishi vizuri, wewe hutaki, unataka maisha magumu ya kukimbizana, ya kutafutana na mwenye nyumba wako. Una matatizo gani wewe mtoto? Unapenda maisha ya kutangatanga, ya kukimbizana kimbizana kimbizana kimbizana. Maanake nini? Aya, umefunga chumba changu, umeondoka. Mwenyewe ndo umenikimbia sasa. Sasa hapa ndo umekimbia nini nimekuona?
Hapana, ila hata hivyo sikukimbia. Ndio maana hata vitu vyangu nimeviacha pale ndani mzee wangu. Naomba univumilie, nipatie kama wiki tu nimalizie kiasi kilichobaki afu nitakuletea.
Kwani kodi yangu mpaka itafute hivyo mara ngapi nakwambia kwani mpaka utafute kodi huko? Kodi si unaweza kutafuta hata kwangu mara ngapi nakwambia mtoto wewe? Ah, wewe kodi unakutafuta unafanya kazi gani? Nisikilize sasa. Naomba ukaondoe vitu katika chumba changu, nikute funguo yangu kwa yule mpangaji wangu mwenye manywele machafu machafu yule. Nikute funguo yangu kwake.
Mzee wangu, naomba unisikilize.
Sitaki.
Naomba, yani ni wiki tu, wiki tu.
Sitaki, sikupi tena nafasi nyingine. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Sawa eh? Katoe vyombo vyako, funguo yangu nikute pale nyumbani. Sawa? Jipishe hapo mbele. Nisi kwa kugonga bure.
Samahani kama nimekupotezea muda wako, lakini kuna jambo nahitaji nikwambie. Kuna mtu ameniambia nikae mbali na wewe. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama hutojali, kaa mbali na mimi.
Yaani huyo mtu imekuwaje mpaka akwambia ukae mbali na mimi?
Kwa jinsi alivyoongea, anaonekana nakupenda sana.
Listen Maplani, huyo mtu nimeshaachana naye mimi, na ni mtu ambaye nimetoka kuingia naye kwenye mahusiano hata sijadumu naye muda, na nina imani ni yeye tu ndo alikuja kukuambia hayo maneno. Please, naomba usimsikilize.
Hata kama umpendi, ile anaonekana nakupenda sana. Unajua nini? Mimi sitaki kuonekana kwamba nagombanisha watu au mtu anaumia kwa ajili yangu. Mimi ni mtu ambaye napenda watu wapendane kwa sababu hata mimi pia napenda.
Lakini mimi simpendi Maplani. Mimi simpendi.
Hiyo haijalishi. Lakini nataka utambue kwamba mshikaji anakupenda sana. Hadi amechukua maamuzi ya kuja kuniambia kwamba nikae mbali na wewe, basi mimi nakuomba kaa mbali na mimi, kwa sababu naogopa kumharibia sana mtu maisha yake, hasa kwenye mahusiano.
Maplani, yani unaonekanaje umevunja uaminifu kwa mtu ambaye mimi mwenyewe ndo nimemkataa na nilimkataa kabla ya kuwa na urafiki na wewe? Kwa nini yeye awe chachu ya urafiki huu baina yangu mimi na wewe? Please, naomba usimsikilize, achana naye. Ni msumbufu sana kwenye maisha yangu na simtaki. So please.
Sitaki niwagombanishe. Sawa. Kwa hiyo nakuomba upunguze mazoea na mimi, kwa sababu sihitaji mtu aumie kwa ajili yangu. Nadhani tumeelewana.
Maplani, yani mbona
I'm sorry.
Maplani, ngoja kwanza. Maplani.
Nimekuwa chizi mwenzenu, kisa mapenzi, labda sababu ni yeye. Nimekuwa chizi mwenzenu, kisa mapenzi, labda sababu ni yeye. Mwenzenu nampenda, angaika, chozi lantoka nalia, moyo unadunda kila dakika. Najua moyo wake upo kwangu na wangu upo kwake, hisia zangu ni zake, kama uchizi kifo tufe wote. La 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 la.
Mbona naona kama uko sawa?
Ni kweli rafiki yangu, siko sawa kabisa.
Unajipia gani tena?
Yaani leo nimekutana na bamu ya nyumba. Kiukweli vitu ambavyo ameniambia vimenifanya nimechanganyikiwa kabisa.
Anakudai kodi ya miezi mingapi?
Anadai kodi ya miezi 8 na ameniambia kwamba leo niende pale nikabidhi funguo kwa jirani yangu pale, haikute pale. Yaani hapa hata sielewi. Na kitu kingine ameniambia kwamba leo nisipoenda pale nyumbani hataenda avunje ule mlango atoe vitu vyangu nje. Yaani hapa nimechanganyikiwa kabisa, yaani siko sawa kiukweli.
Kuchanganyikiwa lazima uchanganyikiwe. Sisi hapo tunafanyaje? Maana mimi hata sielewi kinachoendelea sasa hivi.
Mimi naomba unisaidie kitu kimoja tu rafiki yangu.
Sema, nakusikiliza.
Naomba nirudi kule nyumbani, ila tu wewe ukae na mdogo wangu hapa kwa muda mchache, alafu nitakuja kumfuata.
Usijali, mimi nitakaa naye. Halafu kingine, pale unapokuwa na shida ambayo unajua naweza kukusaidia, wewe nipigie, mimi nitakusaidia.
Asante sana. Nini?
Latifa, afadhali vile nimekuona, maana muda wote nimekuwa nikikufikiria wewe tu hapa. Latifa, kikweli nimekumisi sana, na kukuona kwangu naona kabisa ugonjwa wangu umeshapata dawa. Nahitaji ukaniuliwaze.
Hii mimi natoka huko ni safari zangu, nakutana na wewe hapa unapiga raundi zisizoisha, alafu tunasimamisha eti hapa nimekumisi. Umesahau vitu vyote ambavyo umevifanya kwangu? Umesahau? Uliniahidi vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku nakuja hapa naletea yule mwanamke wako hapa, yametokea mambo mengi sana. Afu leo tunakuja eti nimekumisi. Unanimisije? Eh? Hebu niache na mambo yangu sawa? Nini?
Shida nini? Mbona hivyo?
Hivi unafahamu kwamba kama wewe ni mwanaume fulani hivi ambaye unatoa maneno yako bure, hata kitendo hufanyi. Yaani wewe ni maneno tupu. Si unaelewa? Vitendo ni zero. Kwa hiyo sikia nikwambie tu, fanya mambo yako. Sawa?
Okay, sawa.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kivuli, natamani uone mimi ni nani kweli. Siku itafika watakaposikia.
Mbona umebadilika kiasi hicho? Okay, sawa. Hakika wewe ni gentleman sana. Umebadilika sasa hivi. Vitendo kwanza, maneno kidogo, si ndio hivyo? Haki basi twende.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi
Choma. Choma.
Nini sasa?
Shida ni kwamba tatizo lako wewe sasa hivi uko busy sana na mambo yako ndugu yangu. Shida ni nini?
Kwa hiyo unataka niwe busy na mambo yako wewe, nisiwe busy na mambo yangu mimi, si ndio?
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Lakini ndugu yangu, mbona mwanzo na sasa hivi mambo tofauti? Shida ni nini ndugu yangu?
Nimebadilika. Nimebadilika, maisha unajua yako tofauti sana mdogo wangu. Usisiani kila siku ukakariri kila kitu ukajua ndio hivyo hivyo. Sawa? Kuna muda mwingine mambo yanabadilika. Nimeamua sasa hivi nitulie na maisha yangu na mke wangu nifanye maisha.
Eh?
Mambo ya starehe za kijinga jinga sasa hivi nimefanya. Mama siara nini?
Choma wewe mjanja eh?
Maisha sio ujanja wangu, maisha ndio uwe mjanja.
Okay, sasa sikia Choma.
Unajua bana, wewe ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana.
Sana.
Sawa? Na siwezi nikasema nikutupe wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Ah, wewe mimi ni rafiki yangu. Lakini mimi nimekukataa wewe kwa sababu nimekuona mambo yako hayaeleweki. Una story zaidi ya story za kikaba kaba, story za kipombe pombe. Nikaona huyo ngoja kwanza akae kushoto.
Sasa tunagombana.
Haya, niambie una issue gani?
Tunagombana.
Nimekuelekeza tu. Naona leo umekuja tena. Unataka nini?
Mimi na mchongo.
Mchongo.
Au basi kavipi niondoke?
Mchongo.
Hata niondoke.
Na wewe kuja wewe kidogo umesusa. Kujaacha tabia yako. Unasusa wewe.
Basi unanikataa.
Nakujua eh.
Haki yangu sawa, haina shida.
Mchongo gani?
Sasa bwana Choma iko hivi. Mchongo uliokuwepo hapa ni wa 500,000. Laki ngapi?
Tano.
500,000. Kama tukibahatisha kufanya huo mchongo na ukakaa sawa. Wenzako 2.5, zangu 2.5. Sasa basi hii issue tukaongelee wapi? Kilabuni. Tupate mbili kidogo, mbili moto, mbili baridi, itakuwa ndio vizuri kwa sababu hatuwezi kuzungumzia hapa chapa la alizini, hata mziki wenyewe hamna.
Sawa, nikuulize swali moja. Kwani mwenzangu siku ushaanza kwa dalali?
Kivipi?
Nakuona tu michongo yako si kali ya kudalali dalali. Alafu mambo ya kwenda kilabuni, sio jamii ishaacha pombe. Sasa unaenda kilabuni tukanywe mbili tatu, nisije nikazima alafu kaja kwa shida.
Si unadambua tu, unadambua mbili tu, ulewi wewe, kichwa chako hichi, kichwa chako isije hichi, sikizito hichi. Wewe twende bwana, wewe twende tu bwana.
Kichwa kizito. Ukikipima hata kilo 50 unapata.
Wewe twende bwana.
Kazi.
Mchongo upo, muda kwa mchongo.
Waone ubinadamu wangu usiofarakana. Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala
Unajua nini babe? Kiukweli unaniwezea sana. Umenipatia sana baby. Yaani hata zile stress ambazo nilizokuwa nazo naona zimeondoka kabisa. Niseme tu asante kwa kunitoa stress.
Usijali. Pia asante sana na wewe kwa kunipatia pesa ya kulipia kodi.
Usijali. Na kama unahisi kuna kitu chochote kimepelea, usisite kuniambia.
Basi sawa, na wewe pia kama utakuwa unanihitaji kwa muda wowote niambie, utanipata.
Asante.
Hii. Huu ndio msamaha ulikuwa unaniomba muda wote, si ndio? Hujawahi kubadilika. Okay. Asante. Asante kwa kunifanya mimi mtoto. Ule msamaha ulikuwa unakuja kunienjoy. Nashukuru. Ila mimi nilikuja hapa ili mradi tuweke sawa tofauti zetu. But nashukuru. Nashukuru sana pia.
Umeona sasa? Umenisababishia tena.
Wewe kumbe mwewe. Wewe kumbe mwenda wazimu eti? Nimekulazimisha mimi au nimekuita? Sikia nikwambie. Muda mwingine usije ukajiforce kumfuatilia mtu ambaye hana muda na wewe, sawa?
Yaani mimi nakwambia unaniambia mimi mwehu?
Sikia nikwambie, wewe ni vitu vyangu kabisa. Alafu pia wewe ni yule mwanamke ambaye ananistahili mimi, sawa? Unaonaje ukiwa na mtu kama mimi, handsome boy?
Lakini unajua mimi mwenzako kwenye hayo mambo sio mzoefu sana. Ndo kwanza naweza nikasema labda kwa kifupi ndo kama naazaaza. Kwa hiyo kidogo nakuwa kama nina hofu, nakuwa naogopa.
Oh, jambo zuri. Ila usijali. Mwalimu wako nipo. Darasa la mapenzi limeanza sasa. Naweza nikawa mwalimu bora kwako.
Sawa basi nitakufikiria.
Bye. Sawa, msikia. Naonaje kunipatia namba zako za simu? Lakini hapo awali nishakwambia kwamba haya ni mapenzi ya kiutu uzima. Sio wanafunzi kusema labda tusubiriane mpaka tuandikiane notes. No. Hapa hapa tunapeana mawasiliano, tunamaliza mchezo. Haina haja kusubiriana tupeane muda. Kwani imekuwa kazi mpaka tupeane muda?
Basi sawa, nimekuelewa.
Sawa. Basi tunaweza kubadilishana namba ya simu.
Sawa.
Wow. Ni vitu vangu kabisa.
Sawa basi, tawasiliana.
Okay.
Nakuonea huruma sana rafiki yangu. Tena nakuonea huruma sana.
Unanionea huruma kwa kipi Tifa? Mbona sikuelewi?
Hamna kitu kinauma kama mahusiano. Jaribu kuwa makini sana na watu ambao unatarajia kuweka nao mahusiano. Kuwa makini sana rafiki yangu.
Subiri kwanza Tifa. Wewe ni rafiki yangu. Afu urafiki ni zaidi ya ndugu. Na kuchukulia kama dada pia. Kwa hiyo masuala ya kuniambia niwe makini, wewe mwenyewe leo unalijua kama nipo makini sana. Alafu kingine, kwani wewe unafahamiana naye huyu?
Mimi sijui mmeongea nini wewe na yeye, sijui kakuahidi vitu vingapi, sijui mmekubalianaje. Ila tu ninachokuambia tu, kuwa makini sana rafiki yangu. Kuwa makini kwa sababu utakuja kuumia.
Oh. Ni sawa basi, naweza nikasema nimekuelewa. Hata hivyo nilikuwa naelekea nyumbani. Tunaweza tukaenda.
Okay, sawa.
Nimekuwa
Oya, oya. Ukisikia chupa limeamka na chai ndo mwaka huu. Na hela mpaka shetani ananichukia, anipende ng'o maisha yake. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Pumbavu. Fungua kwa mlango. Wewe unakaa kwa nyumba ya kwako, nyumba ya kwangu. Mumeo nimerudi toka nje, tupange maisha jinsi anavyokuwa. Kama tunaongeza mtoto wa tatu, tunamwita jina lake nani? Ila chonde chonde asitwe mepesi. Mama, jina yako ya kiasili unaharibu.
Asante mama mkwe kwa kunizalia kitunguu maji. Kwa kweli unanitesa. Kazi kunidhalilisha mume wangu. Eh? Hivi kwa nini unakuwa hivi lakini? Mbona unapenda kunitia aibu hivyo? Eh?
Mimi nakutia wewe aibu? Hebu niambie aibu gani nakutia mimi wakati mambo ya raha mustarehe? Au unataka window moja wewe?
Umeondoka hapa asubuhi, nimekwambia kafuatilie kodi. Naona ulivyorudi kichwa chote kimejaa mimaji na hata sikuelewi unajua. Na hata sikuelewi hata kidogo.
Kwa hiyo kichwa changu kimejaa maji, kwa hiyo hakipo kwenye shingo, kiko kwenye bega na mimaji kama yako mtoni au kitu sikuelewi na ni confuse. Sikuelewi, siko sana. Hebu niache.
Hebu bwana.
Niache nakwambia. Tulia kwanza.
Hebu nyosha miguu yako.
Unapiga komenti.
Mambo mengine yanakera kwa kweli. Asante mwana mkwe kwa kunizalia kitunguu saumu.
Bana, mimi sina peace bana.
Nitakutia mibana hivyo ujielewi. Hebu tulia bwana.
Bana, hebu tulia bana. Huyu mwanamke nini bana wewe?
Huna hata mia.
Ah. Kwa tu.
Hujui hata nimeshinda vipi. Sasa kwa taarifa yako, kama hela ya kodi ndio umetumia kufanyia upumbavu, hii simu yako nauza na nitafidia na nitakuonyesha. Subiri akili yako ikukae sawa.
Sikiliza. Sikiliza kwanza. Hebu nishike mkono. Ninyanyue kwanza, nikwambie kitu ambacho hujakijua. Inyanyue mkono.
Kutiana aibu mchana kweupe, majirani wote kunishangaa mimi jamani.
Unaninyanyua unanisia.
Hebu nyanyuka, nikunyanyue mimi ndo nilikuwa nakunyesha pombe. Yaani unaniuzi, unanitia aibu.
Hebu nishike mkono. Baby, baby. Wewe ndo kipenzi changu. Sema una mdomo, mwanamke kamdomo.
Hebu nyanyuka bwana. Hebu nyanyuka.
Kamdomo.
Nyanyuka. Mbona sasa tumayuni kushikilia nini?
Nishikilie kwanza.
Nilikuwa nakunyesha mimi pombe.
Kamdomo sio kazuri. Wewe unapenda sana kamdomo, sio kizuri.
Hebu ingia ndani bwana, unanicholesha mimi. Unanitia aibu sana.
Haya, haina noma. Mkangu, sikia nikwambie kitu kimoja.
Ah ah.
Umeona? Pombe zangu zote zimeshuka chini. Sasa hapa nilipo nataka twende ndani tukafanye mambo yetu.
Alokuwa anakupandisha juu, usimuone sasa hivi mimi ndo akukushughulikia.
Wewe twende ndani.
Hebu ingia ndani huko.
Mama Tali anakunywa gongo.
Hebu twende ndani bwana, unanidhalilisha mwenzio.
Nakosa dizi kala kajamba maposofwa.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli.
Vipi? We vipi?
Baby.
Baby wako nani? Ha?
Na jaribu kunielewa basi. Na najua unajua nipo hapa kwa sababu gani. Asikia na mi bado nakupenda. Kikweli bado nahitaji uwepo wako. Please. Naomba niangalie kwa jicho jingine.
Hivi unajua unanizoea wewe? Unajua unanizoea? P. Ile siku ndo nilikuja kwa ajili ya kumalizana na wewe. Nilikuja ili kujaribu kukuelewa. Lakini pia wewe ni shetani. Wewe ni shetani, yani wewe ni mnafiki. Yani msamaha wote ulikuwa unaniomba ule, kumbe ulikuwa unataka kucheza na akili yangu. Wewe.
Na kama kweli ulikuja pale kwa lengo la kurudiana na mimi, kwa nini isiwe hivyo sasa hivi?
Unafurahisha sana. Sikia nikwambie. Yaani mimi sikupendi. Sikutaki. Alafu wewe nahisi unielewi. Mpaka siku nyingine nikufanyie kitu kibaya ndio ujue kwamba sitaki ukaribu na wewe. Sikupendi.
Na kwa nini lakini? Kumbuka haya yote, yale yote yanatokea kwa sababu ya wewe mwenyewe. Na kama utanisamehe tukarudiana, hakuna kitu chochote tena kitatokea.
Urudiane na nani?
Na please bana.
Niache. Shenzi wewe.
Mimi tu pata mchezo mimi. Yaani ni raha tu, ni umo. Ni umo. Yaani napenda kuona vitu hivi. Najisikia faraja dunia yote. Samani. Yaani dunia yote ile kama ni ya kwangu. Nimeshamaliza. Yaani nimemaliza.
Nani? Wewe binti samahani. Samahani. Sina samehe, samahani. Njoo kwanza. Sogea, sogea tu. Kwani mimi tuna ugomvi? Mimi tuna ugomvi binti. Mimi lengo langu ninajua nachokifanya. Mimi kama nimekosea basi nisamehe mimi. Mama sina.
Hebu.
Anuka pombe. Basi samahani, nisamehe, samehe, samehe. Samahani, si nimekufananisha sio wewe. Kwani wewe ndo Latifa?
Subiri. Ongea ukiwa mbali. Ongea ukiwa mbali.
Sasa usini don't touch me. Usini don't touch me. Nimekuuliza swali ndogo tu. Kwani wewe ndo Latifa? Si unijibu tu.
Haya, ndio mimi.
Safi. Niwekesha tena, usitoe, usitoe. Hainuki jasho. Hainuki jasho, haina shida, haina shida. Mimi muuza genge, mimi hela ipo, hela ipo. Sasa wewe ndo Latifa aka Katoto Katamu. Katoto Katamu. Mimi napenda kumuita Katoto Katamu. Na sio mimi tu. Watu kibao.
Kwani kakaangu una shida gani?
Shida ipo dadangu. Shida ipo. Subiri kwanza.
Haya, niambie shida yako.
Shida yangu mimi dadangu, nisaidie mimi. Nimesikia huko mtaani unagawa utamu tu. Kila mtu wewe unamwehe. Kila mtu unafanya hivi. Kila mtu anafanya hivi. Basi na mimi nisaidie
Wewe kaka, naomba tuheshimiane sawa?
Kidogo tu.
Naomba tuheshimiane, sio unanielewa? Naomba ujiheshimu. Hizo pombe zako naomba usije ukaniletea mimi.
Usizungumzie pombe. Usizungumzie pombe. Pombe mimi naheshimu kwa kweli, usinichukulie. Wewe unapozungumzia pombe ni kama unachanganya akili yangu vile. Usikole kabisa. Zungumza mimi na wewe, sio zungumzie hapa. Kwa hiyo sawa basi nisaidie. Si unagawa utamu kwa watu. Kwa mimi nipe kidogo. Nipe kidogo tu.
Wewe sikia ngombe. Usije ukaniletea hizo pombe zako hapa sawa? Si unanielewa wewe? Yaani kwanza umetoka kule umenisimamisha mimi nikajua mtu wa maana. Umekuja na hizo pombe zako na bado tena unatema sana. Unajua unatema? Afu sikia nikwambie. Hizo tabia zako za kijinga hizo za kipumbavu mimi sizitaki.
Buju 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 buju. Mimi nataka unipe na mimi raha, nipate raha. Kama pombe na kunywa ndio napata raha, lakini pale ndo zaidi nisaidie na mimi nipate raha mama. Kwani kuna shida gani ukinipa mara moja tu?
Wewe unavyoniona mimi ni wakutembea watu aina kama yako?
Hela ipo.
Umeona mimi ni mlevi kama wewe, si ndio?
Basi. Sawa, hana shida kwa hiyo.
Hebu usinisogelee.
Basi nishie shati nzito.
Jamani.
Basi samahani. Samahani.
Wewe kaka utakuwa umechanganyikiwa ujue. Wewe utakuwa umechanganyikiwa kabisa kwa sababu haiwezekani unamsimamisha mtu kwa hali kama hiyo afu kitu kingine unaongea upuuzi mtupu hapo. Wewe ni mzima kweli wewe?
Mimi kipande. Sasa kwa hiyo tunafanyaje? Sasa basi nione huruma mimi nipate kidogo.
Kaka naomba Hebu.
nipe kidogo.
Naomba tuheshimiane sawa wewe?
Haina shida. Kwa hiyo nani? Mama. Haya basi haina shida samahani. Nashukuru. Acha niburudike na kitu yangu. Nashukuru. Furaha yangu ni wewe. Wewe ndio furaha yangu. Wala nikataa. Wala nikataa. Sawa.
Oh, hatimaye tumeonana tena wewe mwanamke mbea ambayo hauna muda wa kufuatilia mambo yako, una kazi ya kufuatilia mambo ya wenzako. Sasa naomba nikuulize swali moja tu. Ni kitu gani ambacho kimekuleta pale wakati mimi nipo kwenye mingo zangu, wewe unaingilia? Ni nini kilichokufanya ufike eneo kama lile?
Sikia nikwambie. Mimi pale nimepita na mambo yangu. Haulisi nimekufuata wewe pale?
Umeona kile ulichokiona pale kibaki kuishia pale pale. Kile ulichokiona pale kibaki kuishia pale pale. Endapo nitakachokisikia kwa mtu yoyote au ukienda kumwambia yule mwanamke, kichonga huo mdomo wako, ukichonga hicho kinywa chako, basi mimi kama Baluza nitakubaluza. Nadhani unanifahamu, haina haja kuongea mambo mengi. Unajua uhusika wangu. Sina muda wa kuongea mambo mengi kubishana na wewe, ila ulichokiona pale kiishie pale pale.
Kama wewe ni Baluza, mimi ndo Tifa, sio unanielewa? Najulikana mtaa mzima. Kwa hiyo wewe huna mamlaka ya kuniamrisha mimi.
Oh. Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba huu mchezo ni endelevu na utaendelea. Sasa mimi nipo tayari kwa mapambano. Unalolianzisha mimi nitalimaliza. Alafu kauli yangu mbiu unaijua kwamba nitakalolianzisha lazima litimie. Wewe si unajifanya chenjeu, kichwani hamnazo. Sasa mimi nitakuonyesha.
Na kama ni vita ndo kwanza inaanza, maana sitokubali umharibie mwanamke mwingine maisha kama ulivyoniharibia mimi. Sijui unaelewa? Sitokubali.
Nadhani wewe unachonitafutia mimi kunijazia watu. Sawa? Wewe unatafuta unijazie watu. Sasa kama wewe unasema huu mchezo ni endelevu, basi mimi nipo tayari. Uwanja ni wetu, tuingie ulingoni.
Yaani akia Mungu, yani binafsi hichi ninachokifanya ukweli ni kwamba na enjoy kia. Yaani mimi kama hii pombe ilivyokuwa tamu natamani nitafune paka chupa. Yaani paka chupa. Haki ya Mungu. Mungu sarega. Nani? Shemeji. Shemeji! Ah.
Nani?
Wewe unakaa huko ndani unajuaje kama ni mimi? Samahani. Samahani. Shemeji.
Shida hiyo. Ehe, niambie.
Na shemeji. Za saizi. Za saizi shemeji anakusalimia.
Salama. Kimekuleta nini tena? Maana wewe ukija hapa uishiwi shida.
Ah.
Mungu wangu.
Imeumia jino. Nimesikia koko, hujasikia?
Hata nikisikia mimi inanisaidia nini? Sema umeniamsha nani nilikuwa nimepumzika unajua.
Sawa, sawa. Kama kasema samahani shemeji, mbona kitu rahisi tu. Sasa shemeji, mambo si mengi. Mimi nimekuja hapa nimekwama.
Shida gani?
Sasa niseme. Sasa mimi nimekwama nataka nikale 3,000. Kama ni so nipe ni azime. Mimi nakurudishia tu. Mimi sina shida. Sawa.
Hivi wewe kweli? Yaani hela unapata, unaenda kunywea pombe, hujionei huruma, unakuja hapa huko pombe jamani.
Ah, sasa shemeji unanipa au unanisema sielewi. Nisaidie bwana shemeji, nitakurudishia lako. Aya.
Kwanza kumbuka nilishakwambia hapa sitaki kukuona.
Sawa. Nisamehe.
Nakusaidia hiyo hela lakini hapa sitaki kufanya nini?
Basi nisamehe mimi.
Kukuona. Yaani sitaki kabisa mazoea na wewe.
Shemeji nisamehe mimi. Mungu kama anajua mimi hapa nilipo. Ili na nitakuzungusha. Mama. Ah, shemeji fanya haraka, fanya haraka shemeji. Akinipa. Ah, kwa umesema umetoa sadaka. Unaona mambo si haya. Au mimi sitaki. Tena kwa tena. Na leta shemeji. Leta si hesabu. Sasa unahesabu si 3,000 imekamilika.
Hela shika. Sawa. Na sitaki kukuona hapa. Hela yako hii hapa ulioniomba. Una jingine?
Ni so fake. Ah, ni zenyewe. Nashukuru shemeji. Ah, mama yangu. Mjini alilai. Nilikuwa nimesahau. Umenifurahisha shemeji. Nilikuwa nimesahau hili jambo babu kubwa. Hili babu kubwa. Ah! Ah! Shemeji, mumeo. Kwanza mumeo kwa?
Hayupo.
Hayupo. Sasa hapa ndo pa kuchamba ombea sasa. Wewe shemeji, nataka nikwambie ukweli. Mumeo kakamatwa. Kwa taarifa, kakamatwa vibaya.
Kakamatwa?
Kakamatwa. Wewe, sio na afande, kakamatwa na mwanamke.
Na nani?
Wewe kodi unaziona hapa kodi. Kodi za nyumba unaziona hapa. Sema tu kweli, kama upate niambie.
Unamaanisha nini?
Mumeo anatoa kodi kwa mtoto mmoja kwenye ile nyumba yenu pale. Anaitwa nani? Latifa hii. Ah, mwenyewe umaarufu wake eti anajiita eti katoto katamu. Mama, samahani. Eti katoto katamu. Shemeji, mumeo amekamatwa. Kwa hiyo ndio hivyo shemeji yangu. Kwa hiyo mumeo amekamatwa na kodi yote anatoa pale kwa katoto katamu. Kwa hiyo anapewa raha zote ambazo usizompa shemeji. Mimi nashukuru kwa kunipa 3,000. Mungu atakubariki eh?
Wacha.
Taarifa ndo hizo. Usiseme mimi ndo nimesema, sawa?
Kwa nini nisiseme wewe ndio umesema? Si umeniletea habari njema?
Tufanye sasa bila. Hapo nimetoa tu kama sadaka. Na yako hii hairudi. Hiyo kama sadaka tu. Sawa shemeji, usiseme kwa mtu, usiseme.
Sasa ndo napata akili. Yule mtoto kumbe jeuri yote ile ni kwa sababu anatoka na mume wangu. Sasa subiri. Mbokizi.
Naenda huko huko. Hodi. Jamani, hodi.
Nani? Shikamoo mama.
Eti shikamoo mama. Unaijua thamani ya mama wewe? Eh? Ungekuwa unajua thamani ya mama ungefanya ambayo unanifanyia mimi? Eh? Aya, binti, nimekuja kufuata kodi yangu.
Kwanza mama yangu, naomba tuheshimiane. Maana sikukupokea hivyo mimi, sawa? Nilikupokea kwa heshima zote. Nikakusalimia, lakini nashangaa unaanza kunijibu dharau na jeuri yote imetokea wapi? Alafu unakuja kunigusia kwenye kodi.
Kwa hiyo sipaswi au? Binti, unaonekana ni mjeuri sana. Eh? Lakini tambua, hii nyumba nimeijenga mimi na mume wangu. Sijui unanielewa? Na swala la kodi ni haki yangu kuja kulifuatilia. Maana ni muda mrefu naona mnaenda hivi. Shoti, shoti. Kila nikimtuma huyu inakuwa hivi. Kwa nini binti?
Sikia ngombe mamangu. Labda tu nikustopishe hapo hapo ulipoishia, ishia hapo hapo. Mimi kwenye hii nyumba sikupangishwa na wewe, sawa? Nimepangishwa na mume wako. Si unaelewa? Na kama ni mkataba nimeingia mimi na mume wako. Sikuingia na wewe, sawa? Kwa hiyo wewe huna haki yoyote ya kuja kuzungumza chochote, sio kuchukua kodi wala kunihamisha mimi, sawa?
Unasemaje? Sina haki ya kuja kudai kodi? Huyo baba alokupangisha hapa hakukwambia kwamba ana mke? Sasa sikiliza. Lengo langu ni hili moja. Kama hutonipa kodi yangu leo, hapa naomba uondoke. Yaani iwe ni leo ama sasa hivi. Sijui unanielewa? Na inavyoonyesha hujafunzwa kwenu jinsi ya kuongea na wakubwa. Kwa sababu ulivyo ni mtoto wangu kabisa wa kukuzaa. Lakini dunia simama.
Sikia nikwambie mamangu, sawa? Mimi hapa sihami na siwezi kuhama. Na kitu kingine, nenda kaongea na mume wako vizuri, akwambie kwa nini mimi mpaka sasa hivi niko hapa. Sawa?
Kia Mungu. Lazima maneno alioniambia Chuse inawezekana ni kweli. Maana binti ana ujasiri wa hali ya juu. Lakini lazima nifanye kitu na nitafanya kitu.
Wewe ndio bingwa wa kutembea na wake za watu, si ndio? Wewe ndio bingwa wa kutembea na wake za watu, si ndio?
Mimi sijachukua mke wa mtu.
Sasa niko hapa, nimekuja kukupa onyo, na si onyo la masiara, si onyo la masiara. Kuna mwanamke ambaye unatembea naye na huyo si type yako.
Mimi sitembei na mke wa mtu wageni.
Utembei na mke wa mtu vipi? Vipi utembei na mke wa mtu? Kwamba mimi ni mjinga? Mimi ni mpumbavu? Au hii oda ina maana kwamba hii oda ni fake ama?
Nimekukosea sio wewe? Sasa naomba unisikilize. Kwa ajili ya usalama wako. Kwa ajili ya usalama wako. Achana mara moja na ule mwanamke. Sasa utakaporudia kuiona hii sura, tukakutana tena mimi na wewe, basi jua dunia imekuchoka na Mungu anakuhitaji. Ndio utakapoiona hii sasa, hii dunia ni chungu. Badala ya kuwa dunia ni tamu, basi kwako itakuwa ni chungu. Ana unaleta uvulana kwa wavulana wenzio?
Lakini mwanamke gani mimi simjui?
Nitakuacha uondoke, lakini kalizingatie hili nililokuambia. Acha kutembea na mwanamke wa watu, si type yako. Sawa? Boss, nadhani kazi yako nimemaliza sasa, na nimefanya kwa weledi mzuri sana, na imani hawezi kukusumbua tena.
Nataka unihakikishie, una uhakika kweli kazi imeenda ndivyo?
Kabisa. Nadhani unanifahamu, huwa sifanyi kazi mara mbili, nikitenda mara moja huwa nimemaliza.
Unajua yule ndo kikwazo ambacho kinanifanya mimi namkosa yule mwanamke. Sasa nilikuwa nahitaji sana, kuna mawili, afe au tumtishie achane naye. Sasa kama wanahakikishia kakusikiliza, hapo limeisha.
Kingine labda nikukumbushe bosi wangu, lile swala la Ankarmokoto. Nadhani unanifahamu vizuri, sihitaji kuongea mara mbili. Kazi nimefanya na nimemaliza.
Nikuhakikishie tu kama kazi imeenda vizuri, unapotoka tu kiasi kilichobaki namaliziwa. Hakikisha unakuwa karibu na simu.
Basi sawa, na imani tutakuwa tumeenda sawa. Pindi utakaponitumia pesa yangu iliyobaki, basi na imani tutakuwa tunaenda sawa. Lakini nikuhakikishie tu, yule kijana hawezi tena kumsumbua yule binti, na endapo akimsumbua, nimemtisha hivi kali sana kwamba ninaweza kummaliza. Huwa sicheki na yoyote, na kuahidi kwamba hataweza kumsumbua tena. Kuwa na amani kwa sasa.
Na mimi huwa sipendishi kwenye kazi zangu.
Sina muda mwingi wa kukaa hapa kwa sababu nina kazi nyingi za kufanya. Naomba niruhusu niondoke.
Unaweza kwenda.
Asante sana.
Sijali. Watoto wadogo kama hawa wakiingia kwenye 18 zetu huwa tucheki nao. Tunafanya chochote tukitaka.
Vipi? Hiyo kodi ulikwenda kufuatilia umefikia wapi?
Mke wangu ovyo. Dada msumbufu yule. Sijapata kuona. Lakini safari ameniambia yani siku mbili hizi lazima nilipe kodi yangu.
Hivi mume wangu, ushavumilia wapangaji wangapi pale? Kuna watu walikuwa wanakwama kodi wiki mbili, lakini unavopanic. Kwa nini kwa yule binti unashindwa kufanya maamuzi?
Yule ni mtoto mdogo kama alivyo watoto wengine, kama walivyo watoto wako. Hivi mtoto wako akikosea, akipoteza pesa yako, utamfanyaje? Si lazima mwisho wa siku utamsamehe tu. Ila yule sisi hatujamsamehe kodi. Kasema atatoa, wala sio na wasiwasi mke wangu. Kwenye swala hilo achana nalo bana. Ile mke wangu limeisha.
Hivi upo serious kweli? Miezi 8 bado niendelee kusamea hata angekuwa ni mtoto wangu. Siwezi nikawa namfuga kipumbavu kiasi hicho. Eh? Alafu naomba nikwambie kitu. Mchezo wote unaocheza mimi ninao. Kwa yule binti nimeenda na majibu aliyonipa yule binti sijapata kuona, na unavyosema ni kama binti yangu. Binti yangu mwenyewe hajawahi kuwa na ujasiri wa kunipa majibu aliyonipa yule binti. Na amenipa yale majibu ni kwa sababu anajua tumesha share mwanaume. Sijui unanielewa? Na kama tumeshare, na ndio maana alikuwa ananijibu kwa sababu anajua wewe huwezi kufanya chochote. Vile vile huyo mchuzi nani yule rafiki yako? Nani mchuzi sijui oji sijui mchuzi mixi.
Kaniambia kila kitu. Yule binti watu kakupa hela nusu na yenyewe umeenda kunywea pombe. Sijui unanielewa. Sasa mchezo wako wote na ujua.
Mchuzi oji huyo. Hey, kwanza kabla ya yote mke wangu, aliyekupa ruksa kutoa ngwala zako hapo kwenda kule kudai kodi ni nani? Silishakukataza hayo mambo. Mimi ndo father house. Natakuwa mimi ndo nikadai pesa, sio wewe. Nikidai pesa nikuletee nyumbani, kichwa kupeleka kule kitu gani? Hilo la kwanza. La pili, kwa nini umekaa na mchuzi oji mnazungumza? Kwani mlikuwa wapi na mlikuwa mnafanya nini na mlianza nini mpaka mkazungumza habari za kodi au mlikutoka na ule binti? Wewe nina wasiwasi na wewe. Wewe utakuwa unatoka na mchuzi oji.
Inauma eh?
Nakwambiaje unatoka na mchuzi oji? Wewe mwanamke jiangalie.
Kuuma eh? Inakuuma eh?
Nakwambia nitakupiga mgumi wa koromero.
Na usipokaa sawa nitatoka naye kweli. Kwa sababu huna akili. Yaani unasamehe kodi kwa sababu ya mapenzi mume wangu. Shida zote ninazozipata mimi ndani, nashindwa kutimiziwa vitu vyangu kwa wakati. Unaenda kusamehe kodi ya miezi 8 kisa mapenzi. Alafu eti sijui huyo mchuzi wa juu ulikaa wapi. Sasa na kwa taarifa yako, sasa hivi umoto umeuwasha, wa kuuzima hakuna. Nitafanya chochote ninachojisikia.
Unakosea. Mimi ndo baba mwenye nyumba aka Chioma. Sawa eh? Ninachokitaka mimi ndicho utakachokifuata wewe. Wewe ni mke wangu, unafata amri na maamrisho kutoka kwangu. Nimeshasema yule binti pale atoki, labda mwenyewe aseme nataka nihame, baba mwenye nyumba atahama. Tofauti na pale atoki. Sawa eh? Alafu tabia ya kukaa na Chuse, tabia ya kukaa na yule mchuzi oji, nakwambia narudia tena, nikisikia umekaa naye tena nakuandikia talaka, unaondoka kwenu. Sawa eh? Sitaki kuendeleshwa. Mapenzi yako na wewe mwana mchuzi oji siyataki. Yafe. Shauri yako.
Na mimi pia nakwambia nitakaa naye na nitafanya chochote na la kunifanya una.
Nini? Unaenda mimi
Yaani hapa afe kipa, afe beki. Kama unachagua yule binti ndo utamleta hapa nyumbani, lakini la sivyo unaondoka na huna la kunitisha. Kwanza nishakuchoka.
una bahati nilivyoinuka kajua nainuka utakundaka tupigane. Hey, ungekula chembe kidevu wewe usingeamini macho yako. Pulushuti.
Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kivuli.
Karibu ni watu hapa ndo nyumbani. Unaonaje mazingira?
Sio mabaya sana, sio mazuri sana, ila nimefurahi kupajua.
Ya, ni kweli unachokiongea, lakini naona ni special kwa upande wako.
Naelewa. Lakini niliweza, unaonaje kama nikija siku nyingine?
Raha ya mchuzi siku zote unyweke wa moto, na linalowezekana leo lifanyike leo leo. Haina haja ya kusubiria wakati umefikia. Ngoma ikiwashwa sharti uicheze. Twende ndani bwana, sio hivi.
Mimi natamani kama ingekuwa siku nyingine, Mariam nimeshapajua tu. Haina shida, ningekuja hata siku yoyote tu. Hata ningekuja kwa surprise.
Sikia nikwambie, hata leo ni surprise tosha kwangu, kwa sababu leo ni siku ya umuhimu sana kiupande wangu. Huo ni raha kuwa na handsome Likomwe.
Ila wewe haya, basi sawa, nimekubali.
Kweli. Ha, ni bibi yangu, hebu nikisi.
Najua moyo wake upo kwangu na wangu upo kwake, hisia zangu ni zake, kama uchizi kifo tufe wote. La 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 la.
Unajua katika watu ambao nawaamini wewe ukiwepo mmoja wapo. Hasa habari gani ulizozileta kwa mke wangu?
Nenda wewe mheshimiwa, unapokuwa unaongea jambo, nenda direct, sio kunje kunje mambo kibao.
Sikiza nikwambie, usiniletee habari zako za pombe pombe unajua. Mimi si usudu watu walevi unajua. Mimi sitaki watu walevi unajua, si wausudu kabisa, ninakoona nawachukia. Usiniletee mambo ya pombe pombe. Nisikiza nikwambie kitu kimoja Chuse. Wewe Chuse, kuna baadhi ya vitu unavyojua sasa hivi kutoka kwangu. Kwa nini uende kumwambia mke wangu habari zangu mimi na yule mpangaji wangu? Hata kama kanigea hela nusu, sawa eh? Mimi hela nyingine namsameheaga kodi alipi. Kwa nini ukamwambia mke wangu?
Wewe ili mimi nitoke hapa nikamwambia habari mke wako habari zako wewe?
Acha mambo kimbea mbea.
Ina ilai wa ina emu. Hebu nitazame mja wako mimi. Mimi ninaongea uongo.
Sitaki umbea.
Mimi mtoto wa kiume bwana.
Sitaki umbea.
Chomo, wewe rafiki yangu wa muda mrefu, siwezi kufanya hivyo. Napiga magoti kwa Mungu aniangalie. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Kwa Mungu na mipombe yako. Kwa Mungu na mipombe yako.
Mimi kama unakuongea sijui.
Nitakupiga kelebu wewe.
Ndio mimi nasema kwamba
Shakupiga kelebu. Wewe leta uchizi wako nitakupiga kelebu. Haya maisha binafsi, unajua yule mke wangu.
Sawa.
Yule mke wangu usiniletee upombe wako, usiniletee uchizi.
Kama una mke na mimi na genge vile vile. Mimi na genge. Nani bora sasa? Mke anakuongeza hela. Mke anakuongeza hela. Wewe chizi wewe. Kama namuona mke mimi na genge, nimeongeza kila siku 100 100.
Unaninyeshea mvua.
Mvua unajua mwenyewe.
Unaninyeshea mvua, sina mwamvuli. Nishakwambia tabia yako ya ombe ombea acha.
Mimi sio mbea. Na kama hicho ndio nitia basi mimi naondoka.
Kwanza unaondoka, yani kuanzia leo mimi na wewe urafiki wetu umevunjika tena. Nilikukaribisha kidogo katika maisha yangu, ushaanza tena ombe ombe wako na mipombe pombe yako. Kwani unanifundisha tabia mbaya? Umefanya mimi mpaka narudia mapombe wakati mimi nishaacha pombe.
Wewe kumbe Mimi urafiki mimi na wewe mimi ndio nimekula.
sitaki.
Tumekuja mwenyewe ukasema, "Oh, mchuzi oji. Nakuja kwako turudiane, tunywe mapombe kibao, si na nini."
Wewe mlevi. Sikiza mlevi.
Wewe mwenyewe mlevi vile vile. Na uniambie kitu.
Achana na mimi, achana na mimi.
Utajua mwenyewe na naondoka zangu. Usinipotezee muda.
Toka.
Pote lia pote.
Kiangalie kilevi. Lakini hata shule ya kufanya kazi pombe tu. Shwaini wewe.
Nina ndoto ya kupaza sauti, kueleza ukweli ulionisahaulika, kuwafanya waache uongo.
Una shida gani?
Yaani mimi kutoka mara moja tu ndani mwangu ushaniibia.
Nimekuibia mara ngapi? Saa ngapi wewe? Wewe tulikuwa wote humo ndani na wewe ndio umenilazimisha niingie humo ndani. Nimekuibia mara ngapi?
Yaani mimi tendo la kutoka tu humo ndani kwenda chooni, wewe tayari umeshapita na hela zangu. Wewe mwanamke, kumbe wewe mwizi wewe.
Wewe kaka una shida gani? Hivi wewe ndio umenilazimisha niingie humo ndani wewe? Nilitaka kuishia hapa lakini wewe ndio umeniforce mimi kuingia humo ndani. Alafu sasa hivi unaniambia nimekuibia hela. Nimekuibia saa ngapi hiyo hela yako? Au ulinionyesha hiyo hela yako mimi nilipokaa?
Hapa leo ung'oki mpaka unipe pesa yangu.
Kwa hiyo unaingiza wanawake humo ndani kwa lengo la kupata pesa? Na kuuliza, unaingiza wanawake kwa lengo la kupata pesa humo ndani?
Sikia nikwambie, wewe unaongea sana wewe.
Sio kama naongea Sio kama nachonga sana.
Unachonga sana. Unachonga sana. Kwa hiyo mimi kitendo cha kuingiza ndani mwangu nimefanya makosa ndio uniibie?
Mimi niingie humo ndani nitoke nikulipe wewe kwa kitu ambacho sijakifanya. Hivi ukweli unaona ni haki hiyo wewe kaka?
Nakwambiaje hapa leo utoki mpaka unipe pesa zangu.
Sasa nakwambiaje? Na mimi natoka na sikupi hata shilingi 50. Sijui unanielewa? Unanichukulia nomo sana. Natoka na sikupi hata shilingi 50.
Wewe unaweza kuniharibu mimi?
Naweza kukuharibu ndio.
Kwanza, unaweza kuniharibu mimi?
Ndio naweza.
Nilikwambia mimi rafiki yangu, lakini kwa nini hukunielewa?
Nisamehe sana rafiki yangu, lakini sikujua kama itatokea hivi. Lakini sijafanya hicho kitu anachoniambia, mimi sijafanya. Tumeingia tu tumetoka, na ananiambia nimebeba hela, lakini sijui hiyo pesa mimi nimeibeba saa ngapi.
Nakumbuka ile siku nimekusisitiza sana rafiki yangu, akwambia kuwa makini. Na nikakuuliza kabisa mara mbili mbili, unamfahamu yule kijana?
Yaani hata sielewi rafiki yangu. Yaani sielewi hapa nilipo tayari nishachanganyikiwa. Yaani sielewi, yaani moja haikai mbili haikai. Sielewi kabisa hata cha kufanya, sielewi hapa.
Kwa hiyo si amesha kutumia? Na mimi ameshanitumia pia kama wewe. Lakini kuanzia sasa hivi sitoruhusu msichana mwingine yoyote afanyiwe kama tulivyofanyiwa sisi. Na nitahakikisha nalipigania hili swala litaishia hapa. Pole lakini. Twende.
Nina ndoto ya kupaza sauti, kueleza ukweli ulionisahaulika, kuwafanya waache uongo na dhati, waone ubinadamu wangu usiofarakana. Si
Pole.
Haieleweki lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kivuli, natamani uone mimi ni nani kweli.
Asante kwa msaada wako.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Kuficha wala kuishi kivuli. Natamani waone mimi ni nani kweli.
Maplani.
We umefuata nini hapa?
Nimesikia unaumwa, umepata na matatizo.
Ina maana umefurahi ambacho kimetokea? Umefurahi mimi kuumizwa, si ndio?
Unaongelea nini Maplani?
Haya tumesababisha wewe. Isingekuwa wewe nisingeumia kama hivi. Na nisingepata matatizo kama haya. Wewe nisikize kwa makini. Kaa mbali na maisha yangu. Sihitaji karibu na wewe. Na nishakwambia sitaki karibu na mimi. Lakini hukutaka kusikia. Hadi leo hii umesababisha matatizo.
Maplani.
Naongelea nini? Na maana hujui? Na maana ufahamu? Wewe vipi? Sikia. Hebu ondoka. Nimesema ondoka.
Wewe tena. Hivi mwanaume kumbe shetani eh? Amekukosea nini huyo kaka? Ah? Kwa nini unaendelea kumfuatilia lakini?
Na. Mbona sikuelewi?
Uelewi nini? Uelewi nini? Yaani uelewi ulichokifanya au? Au uelewi nini? Nani amekwambia mimi huyu kijana na mahusiano naye? Ah? Kwa nini unapenda kunifuatilia lakini? Nikwambieje? Ah? Pin, na yani nakuchoka. Nakuchoka pia, utanifanya nikufanyie maamuzi magumu.
Samanini sana jamani. Pia naomba mniwie radhi kwa yote haya yalotokea. Mimi ndo chanzo na sababu ya yote haya. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe kufarakana na kugombana. Na yote nimeendeshwa na hisia za mapenzi tu. Kwa kuwa nampenda sana Latifa. Nilimpenda sana Latifa na nilifanya yote ili niwe naye. Nimekuja kugundua nakosea sana, kwa sababu nimefanya mengi makubwa, mabaya, yote ili nipate kuwa naye. Nilifanya ubinafsi sana kwa ndugu yangu Maplani pale. Sikujali utu wake, ubinadamu wake, sikujali mapenzi yenu nyinyi, yote kwa tamaa zangu mimi za kuhitaji kuwa na Latifa. Pia naomba kutanguliza sana samani kwa watu wote nyinyi mliokuwa hapa. Latifa, Maplani, kuanzia leo na waahidi sitawasumbua tena. Nitawaacha na mapenzi yenu. Ila nataka nitimize ahadi yangu kwa Latifa. Sitaondoka hivi hivi katika maisha yenu. Naahidi na hakikisha mpaka mdogo wake Latifa atapopona na kuwa sawa, pia nitawaacha na nitaendelea na maisha yangu mengine. Nimekubaliana na yote kwa mapenzi hayana umri, kabila wala hali. Mnapendeza sana mkipendana na mnapendeza sana mkiwa wote. Niwatakie maisha mema. Mungu awabariki. Kwaherini.
Nimekusamehe pia. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Naomba Naomba nisamehe pia kuelewa vibaya.
Hata mimi pia naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia.
Nisamehe mimi.
Kwa majina naitwa Dreams Mkanuni, nimeshiriki katika series ya Katoto Katamu katika uhusika wa kakake na G. Ningependa kuwashukuru wafuasi wetu wote kwa muda waliotutazama kupitia channel yetu ya Dar Flix na msapoti muda wote mwanzo mpaka mwisho, na msichoke kutufuatilia.
Hello, naitwa Subira, nimecheza katika series ya Katoto Katamu. Nimekuja mbele yenu hapa kuwashukuru mashabiki zetu kwa kutufuatilia, kwa kutusapoti. Karibuni, tunaleta vitu vingine vizuri sana. Tunaomba muendelee kuwa na sisi zaidi na zaidi na kushirikisha watu wengine. Tunapatikana katika channel ya Dar Flix. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Tunaomba maoni yenu, tunapenda kujifunza, tunapenda kuambiwa ukweli ili tuendelee kujifunza, tuendelee kuleta vitu vizuri zaidi na zaidi.
Hello fans, my name is Na. Katika Katoto Katamu nimevaa uhalisia wa mwanamke wa P. Tunasema asante sana kwa mpaka tulipofikia mahali hapa, tunawashukuru sana. Tunaomba muendelee kusapoti kazi zetu, maana nzuri zaidi zinaendelea kuja. Tunaomba muendelee kusapoti. Kwa wewe ambaye huja comment, huja share, huja subscribe, tunaomba uendelee kutupa support yako kama kawaida. Tunashukuru sana, na pia msiache kutukomentia vitu ambavyo tunaendelea kukosea na tunapopatia pia tunashukuru sana mnavyotuendelea kutupa hongera. Asanteni sana na mambo mazuri yanakuja. Karibuni Dar Flix pamoja.
Hello, kwa majina naitwa Gift, nimecheza kwenye series ya Katoto Katamu kama shoga yake Tifa, pia kama dada yake Mkanuni. Msisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Tunawapenda, karibuni tena.
Kwa majina mimi naitwa Tifa. Katika series ya Katoto Katamu nimebeba karakta ya Katoto Katamu. Yaani mimi ndo Katoto Katamu mwenyewe. Ila jamani sio kweli. Msije mkahisi kama ni katoto, maana maneno yameshaanza kuwa, unakuta mtu ana comment anakuambia wewe kwa unaigiza humo ni Katoto Katamu, je, ni katamu kweli? Mpaka cha kumjibu anakosa. Lakini pia tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi toka mwanzo wa series yetu mpaka mwisho. Msiache kutufuatilia jamani.
Kwa majina naitwa Eltan, nimecheza kama Bumeka. Napenda kuwatangazia mashabiki wetu, mwisho wa filamu hii ndio mwanzo wa filamu mpya. Kwa hiyo tunahitaji sana support zenu, tunawapenda sana.
Habari ndugu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Dar Flix. Jina langu naitwa Pepsi. Nipo hapa kwa ajili ya kuwashukuru na napenda kuwakaribisha zaidi na zaidi kwenye vigongo vipatavyo, maana wanasema kwamba mwisho wa kigongo ndio mwanzo wa kigongo kingine. Kwa hiyo usichoke kutufuatilia, na kama bado hujasubscribe, tafadhali nenda ka subscribe ili uweze kupata ujumbe endapo kama kuna kigongo kingine kinakuja.
Hello, jina langu naitwa Maplani. Mimi ni mshiriki wa series yetu ya Katoto Katamu na pia ni assistant director ambaye nimeshiriki kuisimamia hii series. Nipende kuwashukuru sana mashabiki ambao mmeipokea. Mwisho wa hii movie ndo mwanzo wa movie nyingine, na tena itakuwa balaa zito, yaani ikizungumzia love story, maisha, drama na kila kitu. Hii ndo itakuwa bomba zaidi. Isichoke kutufuatilia na msisahau kusubscribe. Call me Maplani.
Kwa majina naitwa Mazito SK. Kwenye filamu ya Katoto Katamu nimecheza kama maskini, pia nimecheza kama tajiri. Pia mimi ndo PM wa mazingira yote mnayoyaona, area zote zilizohusika katika Katoto Katamu, mimi ndo muandaaji wa mazingira. Pia mimi ndo msikiliza kero za wachezaji katika filamu yetu. Pia mimi napokea maoni yote. Pia nawakaribisha sana katika channel yetu ya Dar Flix. Karibuni kusubscribe, kushare na kucomment. Tunawapenda.
Wanaposema sina sawa, Maneno yao huchoma kama msumari, wananiita wa ajabu wa mbali, lakini moyo wangu hauwatetereka. Siri yangu iko rohoni, haieleweki, lakini ni ukweli. Sitaki kuficha wala kuishi kivuli, natamani waone mimi ni nani kweli. Usiku mwingi nalala machozi, nikitafuta njia ya kufuta kivuli. Maisha yangu sio kama kitabu cha wazi, lakini ukweli upo ndani, hauwezi kufutika. Nina ndoto ya kupaza sauti, kueleza ukweli ulionisahaulika, kuwafanya waache uongo na dhati.